Hayo yote unahitaji imani ndogo mfano wa mbegu ya haradali. Ili uweze kufanya hayo yote unahitaji imani ndogo mfano wa mbegu wa nini? Wa haradali. Naomba unisomee sasa Mathayo. Mathayo sura ile ya 17 na ule mstari wake wa 20. Nisaidie mbegu mchungaji. Mbegu moja. Mathayo 17 mstari wa 20. Tunaishi hapa leo.
Mathayo 17:20 nayo inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia,
Biblia inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana Yesu anasema amini nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mkiwa na imani kiasi ya punje ya haradali,
mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule,
mtauambia mlima huu ondoka hapa nenda kule, nao utaondoka,
nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Amen.
Shika hiki kipunje hiki ambacho mchungaji amekugawia. Shika. Leo ni matendo na kufundisha kwa matendo. Kuna ambao hana hicho kipunje. Kama hauna unyoshe mkono. Hauna hiki kipunje, mchungaji wagawie watu. Hii ndio haradali yenyewe kama ulikuwa mjui. Haleluya. Nataka uone, kishike kinani. Kaangalia vizuri. Sio hii mbegu, Hii ndio haradali. Watu wengi hawafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka muwe na imani ya ajabu sana. Amen, amen. Jamani, amen. Nani hana? Nyosha mkono mchungaji kwa hiyo chap chap chap. Tunataka tuwaombee watu. Wagawe watu kama zipo nyingi mchungaji. Watu wakuwe kiimani. Mnasikia haradali haradali. Leo tumewaletea matendo. Jamani, amina. Amen, amen. Amen, amen. Changamka, changamka pasa wangu. Raka mama mama, nasikia kuomba. Haleluya, haleluya. Imani yako leo. Nataka Mungu akupe imani ndogo. Utaona hiyo imani ilivyo Yesu ambaye aliimaanisha. Ili unapoomba ujue mimi nina imani ambayo kama hutakuwa na imani hiyo ambayo leo nakwambia rafiki yangu, basi unahitaji neema, neema ambayo ni ajabu sana. Haleluya. Wote tumepata. Kama huna nyosha mkono zaidi, zaidi mchungaji akuone. Kama huna hiyo mbegu, nyosha mkono zaidi mchungaji akuone. Mbegu ya haradali. Gawia huyu mama, mama nayo huyu mtoto hapo. Kesho naenda kuwa na imani kubwa. Amen, amen. Ehe, tayari. Haya, vunja hicho kinani. Kipasue hicho kimbegu. Kipasue. Unanielewa eh? Umeshakipasua? Haya, angalia hivyo vimbegu, vivyo vimbegu vingi humo ndani, umeviona? Umeona hivyo vimbegu? Sasa Yesu alimaanisha kwamba mtu akiwa na imani kiasi ya chembe ya mbegu ya nini? Ya haradali, atauambia mlima huu. Atauambia nini? Hasa fikiri hivyo vimbegu vilivyo vingi.
Mlima huu.
Si unaviona jamani? Jamani unaviona? Yesu hataki imani kubwa. Anataka unaona kambegu kamoja hata akaonekani. Hakaonekani. Anataka kambegu kama hako kamoja. Lakini cha ajabu Wakristo hawana hako kambegu. Hawana imani ya mfano huo. Na hapo ndipo tunachemka. Jiulize, una imani kama hako. Hivi utang'oa mangapi hapa? Haleluya. Yaani ni kaimani kadogo mchungaji, lakini kanang'oa milima, kanabomoa bomoa, kanasambaratisha, kanaangusha, kanaharibu.
Kabisa. Amina. Ni kweli. Ni kweli. Hakika.
Sema amen.
Amina.
Wangapi mnanielewa sasa?
Amen.
Hiyo ndio haradali. Jamani, amina. Yaani ni vimbegu vidogo kuliko hata mchicha.
Amina.
Lakini cha ajabu wewe huna hiyo imani. Haleluya. Ndio maana Yesu anakuja, nikija duniani nitaikuta imani. Nitaikuta imani. Kama mtu hana mbegu ya namna hiyo, imani yaani ukiangalia utafikia hata funza ni mkubwa. Kiroboto ni mkubwa, si ndio? Yaani mimi imenishangaza nilipofanya uchunguzi wa hii mbegu ya haradali. Leo Mkristo unakosa hii. Hebu mguse jirani yako. Mwambie nisamehe kwa kuita maneno haya. Rudia tena, mwambie nisamehe kwa kukuita, hii naenda kukuita. Muangalie tena vizuri. Murudie tena, nisamehe kwa kukuita, hii naenda kukuita. Mwambie utakuwa kiswaswadu kama utakosa hii mbegu ya haradali.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Jamani, amina.
Amina.
Leo unapata, sema amen.
Amen.
Mchungaji, shika maiki. Leo unapata.
Amen.
Unapata.